Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mheshimiwa mchungaji wetu wa usharika huu wa kanisa kuu, waheshimiwa wahudumu, viongozi, wanakwaya, nachukua nafasi hii kushukuru kwa ajili ya kupewa fursa ya kuwa mwezeshaji wa mada mbili. Inayoanza ni utandawazi na mitandao, mtandao na Ukristo. Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika kukumbushana mambo kadhaa ambayo yanahusu maisha yetu. Sina mambo mapya, lakini mengi tutashirikishana katika kujadiliana. Mada ya pili itahusu ushirikina, uchawi na Ukristo kama changamoto tulizo nazo katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa kuanza itakuwa ni utandawazi na mitandao, na hiyo itachukua kwa saa 1.5 hivi, lakini ikifika saa 10, 10:15 tutakuwa na nafasi ya maswali na majadiliano ili saa 10:30 tuanze mada nyingine. Wapendwa, utandawazi na mitandao, tunaishi na mambo haya, na utandawazi unatusaidia, lakini vile vile unatudhuru. Kwa hiyo utandawazi, mitandao ni mambo tunayoishi nayo na yanatuhusu, yanatusaidia, lakini yanatudhuru. Hilo ndilo jambo kubwa la kuanza nalo kwamba utandawazi una mambo mazuri, lakini vile vile una mambo mabaya, na sisi ni mashahidi na madhara yake, hata faida zake zinahusu jamii, zinahusu familia, zinagusa kanisa, lakini vile vile zinagusa hata taifa na dunia kwa ujumla. Habari tulizozipata wengine kama miezi 2 iliyopita kuhusu mambo haya ya mitandao hazikuwa nzuri. Sasa huu ni mfano wa jinsi mitandao ilivyo na madhara. Kwanza, binti ambaye alikuwa kwenye mtandao wa mama yake, pia na yeye ni mama na mama na mama, wote walikuwa kwenye mtandao wa vikoba. Sasa huyu binti ana picha zisizofaa, bahati mbaya zimeingia kwenye kundi la mama yake na yeye alimo kwenye kundi la vikoba, na ni zaidi ya watu 200. Fikiri ya watu 200 wote hao wanamuona binti wa fulani katika hiyo hali. Matokeo yake huyu mama alizirai na binti akazirai, wote wakalazwa kwenye hospitali moja, wahanga wa mtandao. Kwa hiyo kuna haja ya kuchukua tahadhari, tuishije na mitandao, tuenendeje na mitandao kama wahudumu, kama Wakristo, kama raia, kama waimbaji, kama raia na kama wananchi. Kwanza tuangalie maana ya ile neno utandawazi. Utandawazi ni uhusiano wa dunia kama kijiji kimoja. Kupitia teknolojia dunia imekuwa kijiji kimoja, na kwa njia hiyo shughuli za biashara zinafika kila sehemu kwa wakati mmoja. Hata habari za elimu zinakuwa zinafikia watu wengi kwa wakati mmoja kupitia mtu kubonyeza hivi herufi kwenye simu au kwenye kompyuta. Lakini na tamaduni zinaingiliana kwa urahisi. Ndio maana sasa hivi kupitia mtandao tunaona mwingiliano wa watu umekuwa mwingi. Mchina ameoa Mwafrika, na kwa mara ya kwanza tumeanza kuona mtoto wa Wachina kwenye kijiji. Kwa mara ya kwanza tulizoea kuona watoto wa Waarabu, tumezoea kuona watoto wa Wazungu, lakini kwa mara ya kwanza kupitia matengenezo ya barabara hizi mwingiliano wa watu umetokeza mtoto wa Kichina. Watu Naitwe muli mikatilo yaitu. Kwa hiyo unaweza ukaona mifano ya kuingiliana kumekuwa kwingi, kwa sababu ule mtandao ni mwingiliano wa watu na vitu vinaingiliana kwa haraka na kwa kasi, hakuna namna ya kuzuia hilo. Kwa hiyo dunia imekuwa kijiji kimoja kupitia teknolojia, kupitia biashara, elimu, tamaduni. Maana yake dunia nzima iko kwenye kiganja, na siku hizi karibu kila mtu ana simu, na tuliambiwa katika dunia nzima yenye watu bilioni 8 sasa hivi, wenye simu ni zaidi ya watu bilioni 5 wana simu mkononi. Inayosikitisha, wenye choo ni wachache, wenye vyoo vya kutumia ni wachache. Mtu ana simu lakini hana choo nyumbani. Kwa hiyo na takwimu za vyoo zinafahamika Google, wenye vyoo ni wachache, lakini wenye simu za mkononi ni wengi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwingiliano wa watu ni mkubwa kupitia teknolojia, kupitia simu, kupitia kompyuta, kupitia TV, dunia nzima imeungamanishwa. Kasi yake ya utandawazi iliongezeka sana miaka ya 1990 ambapo kutengwa kwa dunia kisiasa kati ya ubepari na ukomunisti kuliisha. Tunakumbuka ilikuwepo miaka ambayo wakomunisti wamejitenga sana na wabepari, hakuna kuingiliana, anayejiunga na hawa wanamtenga, anayejiunga na upande mwingine wanamtenga. Lakini kufikia miaka ya 90 hata ukomunisti uliokuwa na nguvu nchi za mashariki ulianguka na dunia ikawa chini ya taratibu za biashara huria, uchumi huria, ubepari kama kwa lugha nyingine ulitawala. Na miaka hiyo ya 90 mnakumbuka, ndipo na sisi Tanzania tuliokuwa chini ya sera ya ujamaa iliyokuwa inasababisha vitu visionekane kwa wingi, visiwepo, na ndipo tukaanza kuona vitu vingi miaka ile ya ruksa, vitu vikaanza kuwepo kuonekana kwa mara ya kwanza, mabasi, haisi, vitu, bidhaa. Kwa hiyo mwingiliano wa vitu ukaanza kuwa mwingi, mwingiliano ukaongezeka, teknolojia ikafika kila mahali na watu na bidhaa kufikia kila sehemu bila mipaka. Kuongezeka kwa simu na mawasiliano kwa njia ya simu, mitandao ya kijamii kama vile TikTok nayo imeanza kuongezeka, WhatsApp, Instagram na Twitter. Na tunashukuru kwamba hata wahudumu mna makundi ya WhatsApp, mnawasiliana kwa mtandao, mnashirikishana mengi mazuri ya huzuni kwa mtandao. Na kwa hiyo tunaona kwamba mtandao unatuhusu, unahusu kila mtu. Taarifa za misiba zilizokuwa zinaenda kwa barua huko nyuma, mtu anarusha kabarua Ibwera anatangaza msiba, na watu walikuwa waaminifu, wanavirusha wanavipeleka kwenye vijiji na kila sehemu. Sasa hivi habari za msiba sio tena za ni kubikirana afewa, ni message zinarushwa, na unakuta mtu wa mbali yuko Marekani anaelewa habari ya msiba kuliko jirani. Hayo yote yanaonyesha kwamba utandawazi tunaishi nao kwa karibu. Kila mmoja akawa mwandishi wa habari. Siku hizi kila mmoja ni mwandishi wa habari, anapiga picha na kutoa taarifa hata kama hakusomea uandishi wa habari. Sasa hivi kila mmoja ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo inabidi kujihadhari, maana unaishi na waandishi wa habari kila sehemu, kila kona. Hata huyo jirani yako hapa ni mwandishi wa habari, kwa sababu ana simu, anapiga picha, anaandika habari, japo wengine kwa kuandika habari zimedhuru wengine au zimewadhuru wenyewe waandishi. Na kwa hiyo inabidi tujihadhari na maisha ya tandawazi na mitandao kwa kuitumia kwa njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utandawazi ulifanya matajiri waendelee kutajirika zaidi na maskini wakaendelea kuwa maskini zaidi, na falsafa ya soko kujitawala. Maana utandawazi uliendana na kuibuka kwa ubepari kutawala kila fikira za watu, na ubepari wenyewe kanuni yake ni kwamba uliache soko lijitawale lenyewe. Ndiyo maana kuna mawazo ya biashara huria, biashara huru, ndiyo inaongoza maisha ya utandawazi. Uwaache watu wafanye biashara huru, uwatoze kodi isaidie shughuli za kijamii, lakini waache.
Cha nani cha roli liwe la Izimbya tarafa nzima. Wakati ule kila kitu kilikuwa ni duka liwe la kijiji, sio la mtu mmoja. Matokeo yake Mwaya anasema eyabangi egiraki ejunda ente yabangi ejunda omwagira ati tubanze n'omutwe ondiga ati tubanze n'okuguru andi ati twakulira omukira yemerawo ejundira olwokuba yabangi. Na kwa hiyo biashara huria ilipoingia, kila mmoja akaruhusiwa awe na duka, awe na mabasi, awe na lori, awe na biashara, awe na shughuli. Utandawazi unaendana na uhuru wa kibiashara. Japo pamoja na uhuru wa kibiashara, nchi tajiri ziliendelea kuingilia kati kuzuia biashara yetu isiende kule kwa masharti maalum. Kwa hiyo inakuwa biashara huru kwa wachache karibu, sio kwa ajili ya wote. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na hayo nchi za kimagharibi ziliendelea kuweka mipaka. Upande wa siasa ndipo mikazo ya vyama vingi. Ule uhuru hauishii kwenye biashara, inaingia na kwenye uhuru wa kisiasa, uhuru wa vyama vya kisiasa. Ndipo na sisi tukatoka kwenye chama kimoja tukaingia kwenye vyama vingi. Ilikuwa ni wimbi la utandawazi. Na kwa upande wa dini na madhehebu mbalimbali yakaingilia kati. Miaka ya 90 ndipo tumeanza kuwa na madhehebu mengi mengi yakiingia katika bara letu la Afrika, madhehebu mengi. Kwa hiyo madhehebu mengi yaliyo huru, vyama vingi vilivyo huru, biashara huru kwa watu wengi. Kwa hiyo utandawazi ni mwingiliano wa vitu vingi, mwingiliano wa kidini, mwingiliano wa kijamii, mwingiliano wa kisiasa, mwingiliano wa kitamaduni. Kwa hiyo utandawazi ni changamoto ambayo tutaishi nayo na inabidi tujifunze kuishi na utandawazi. Jambo linalofuata ni uhusiano wa utandawazi na imani ya Kikristo. Mkristo anaishi ulimwenguni, lakini anaitwa kutofanana na ulimwengu. Warumi 12 mstari wa 2. Tuko ulimwenguni, lakini tusifanane na ulimwengu. Kwa hiyo lengo letu la mada hii iwe kuchambua mazuri na mabaya ya utandawazi kwa Mkristo wa Tanzania. Tutajadili kwa pamoja hapa kwamba mazuri ya utandawazi ni yapi? Pengine tuanze na upande wa Injili, uenezi wa Injili kwa urahisi zaidi. Utandawazi umesaidia kueneza Injili kwa urahisi mtandaoni kupitia mitandao ya kijamii, YouTube, Zoom, tumeendelea kutangaza Injili. Angalia hata sasa hivi wanarekodi yanayozungumzwa hapa, utashtukia mtoto wako aliyeko Canada anakwambia nakubona uli mkanisa uli msemina mama nayo ne semina uzikaire mtwe. Utaona mtoto wako anakwambia leo, anasema kuboine ndorage nakubona nani wijonga kubondo inanga nikuza kumbe. Lakini hayo yote yanaonyesha kwamba utandawazi ukitumika vizuri utatoa ushuhuda wa kazi ya Bwana. Sisi kwenye dayosisi yetu tunatangaza karibu mambo mengi yanayofanyika kupitia Facebook. Ni mtandao huo, ni utandawazi. Kupitia YouTube tunatangaza shughuli za diocese, ni mtandao huo, ni utandawazi. Kupitia hata mambo ya Instagram tunatangaza kazi ya Bwana inayoendelea kwenye mitaa, kwenye sharika, kwenye vituo, hata shughuli zinazoendelea hapa zitarushwa. Kwa sababu hiyo, kuna ambao wamewahi kusema, mbona ni kama siku hizi mnafanya kazi nyingi kuliko huko nyuma wa zamani, mnazidi wa zamani kufanya kazi. Nasema hapana, na zamani walifanya kazi kubwa, lakini hapakuwepo nyenzo za kutangazia watu wote kuona kinachoendelea. Kwa hiyo hakuna nyakati ambazo watu hawajawahi kufanya kazi. Watu walifanya kazi, ila fursa za utandawazi hazikuwepo. Mimi nakumbuka simu za mkononi nilianza kuishika moja ikiwa inalingana sabuni ile. Simu kubwa, mzigo wa simu. Kuja nilikuwa niko Ruhija, kuja kupata mtandao mpaka mpande mti. Fikiria kupanda mti upate mtandao. Hiyo ni historia ya hivi karibuni, miaka ya 2000. Kwa hiyo maana yake miaka ya nyuma ya 2000 mambo hayo hayakuwepo. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu tunahudumu nyakati hizi za utandawazi.
Biblia na mafundisho yanapatikana kwa urahisi. Sasa hivi mlio na simu, yawezekana mmewekewa app ya Biblia, unaweza ukasoma neno la Mungu ukiwa na simu yako kupitia simu unasoma Biblia. Na mafundisho yanatolewa, lakini tutakuja kuona baadaye, kwa kuwa ni mengi ya utandawazi, inabidi uchambue kuona yatakayofaa na ambayo hayakufai. Nyimbo, ukitaka wimbo wote sasa hivi ukibonyeza kwenye Google machine ukaandika Rose Muhando, nyimbo zake zote zinakuja pale mara moja. Unaanza kuchagua wimbo unao uhitaji. Kwa hiyo uinjilishaji, mahubiri, ushauri umewezeshwa kwa kasi kubwa kupitia utandawazi, na kwa hiyo hili ni jambo zuri la kutumia vizuri kwa ajili ya kazi ya Bwana. Upatikanaji wa maarifa ya kiroho, mafundisho kutoka kwa wachungaji na walimu wa imani duniani kote, sasa unaweza ukayaona, ukayafikia. Mafundisho ya Biblia mtandaoni, semina, makongamano yote unaweza ukayapata kwa njia ya mtandao. Ni jambo zuri la utandawazi. Maandalizi ya mada mbalimbali kwa kutumia mtandao kama vile Google Engine au siku hizi artificial intelligence. Unaiuliza, niandikie jambo hili, nipe hotuba kuhusu hili jambo hili, inatoa hotuba. Inaanza hata kwa kutoa salamu, inaanza waheshimiwa. Wewe ukiiambia artificial intelligence kwamba niandalie hotuba ya kuongea na wahudumu wa kanisa kuu, ukiambia hivi pap, na unaiambia niandalie kurasa 3, inakuandalia 3 na inakuuliza unapenda niongeze na kurasa nyingine, unasema hapana. Na inaanza ikisema waheshimiwa wahudumu wa kanisa kuu, na hajawahi kuwaona lakini anawataja kwa sababu umemwambia niandikie kuhusu kanisa kuu, na anakuambia habari za wahudumu na anajua habari za jumuiya, anasema endeleeni kuifanya kazi ya Bwana. Hiyo ni mashine, ni injini inaanza kuwahutubia. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo inabidi kweli tuanze kuwa na tahadhari, tunaishije na utandawazi, tunaishije na mitandao, na tunaitumiaje kwa ajili ya kazi ya Bwana, na tunaepuka nini, mambo gani ya kuacha katika habari ya mtandao. Kwa hiyo unaweza pia ukapata vitabu vya rejea kwenye mtandao huo huo, au kitabu cha fulani nataka nipate ufupisho wake, kitabu kimeshaelezwa kwenye mtandao kama kilishawekwa. Kuna ushirikiano wa makanisa, mashirika ya Kikristo kushirikiana kimataifa kwa hata misaada kutokana na utandawazi, mawasiliano, elimu kwa njia ya mitandao. Kuna wanaosoma hata elimu kwa njia ya mitandao, haingii darasani lakini anasoma kwa mtandao, anashtukia amehitimu. Tuna na mchungaji aliyehitimu masters ya theology kwa miaka kama 3 hivi kupitia mtandao. Kwa hiyo mtandao umewezesha mengi, mtandao umewezesha mengi. Haya, kutembeleana kwa urahisi kupitia mawasiliano, kupitia mtandao kati ya makanisa, kupitia udugu, kupitia urafiki, ngazi mbalimbali za kanisa, mitaa, sharika, vituo na diocese. Na katika kutembeleana huku watu wanajifunza mengi ambayo bila kutembeleana wasingeyapata. Mimi nilipokuwa mkuu wa chuo cha Ruhija huko, kuna vijana wetu walienda Marekani, walienda Ujerumani. Walipofika kule Ujerumani, mmoja wao akatapika. Wakamlaumu, wakasema na atana kila Ulaya, anatapikia Ulaya. Kana kwamba labda wazungu huwa watapika. Unaona mambo ya kujidharau. Wakasema ametuaibisha. Tukasema kwa nini? Ametapikia Ulaya. Lakini Mungu si Athumani. Walipokuwa wamesharudi, zamu ya wazungu ilipofika wakatembelea Ruhija, mzungu mmoja akatapikia Ruhija. Lakini wakaendelea kujilaumu, au tumepika vibaya, mzungu ametapika Ruhija. Unaona, hiyo ni hali ya mtandao. Sasa ndipo uliofanya waelewe, kumbe na wazungu wanatapika. Kwa hiyo kumbe unaweza ukatapika ukiwa Ulaya, kumbe na mzungu anaweza akatapika. Sasa mwingiliano, kutembeleana kumeondoa ile hali ya kuyashtuka hayo mambo. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, mtu aliyekuwa anakuja Bukoba, kumbuka hapo ni kilomita 65 kutoka hapa Gayaza. Mtu akitoka Bukoba Karibu kitongoji kizima kinafika kuona aliyetoka Bukoba. Na aje arogwe, aje na mkate. Tena mikate ile ilikuwa ni mitamu, sijui kwa nini siku hizi hatuna mikate mitamu kama ya wakati huo. Aje arogwe, aje na mkate. Watu hawatoki pale mpaka saa 2 usiku. Baina ya giraka ya Ruganga ayaruga Bukoba. Mbona ureba inywe mwire kunywa omugisha nimwekalira Bukoba. Bali twaikara mulira biyaijukire ekyuma kashuba kati ya Bukoba. Miaka ile mnakumbuka hata mtu alikuwa akienda form 1. Yaani ni keki boromomo. Ai, anaenda form 1. Unamwangalia anavyotembea. Onga ona form 1 anavyotembea. Ona anavyotembea. Lakini sasa hivi sekondari katika Kagera yetu sijui ni 500, mkoa mzima zaidi ya sekondari 500. Kwa hiyo mambo yamebadilika, mwingiliano, mabadiliko. Kwa hiyo na kwa kutembeleana mambo yanabadilika. Tumekuwa na fursa za kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Biashara zinaenda vizuri. Sasa hivi kuna vitu vingine tunaviagiza kwenye mtandao. Si mmeshaona na matangazo ya biashara kwenye mtandao? Pokea hii dawa mbadala, tiba mbadala, lishe mbadala, dawa hii, vitu gani, agiza, malipo ni baada ya mzigo kufika. Wanajua tuna mashaka ya kuibiwa. Malipo ni baada ya mzigo kufika, ni mtandao. Kwa hiyo lakini pia na baadaye tutajifunza kwamba tuwe waangalifu na matapeli. Afadhali huyu anayesema kwamba malipo ni baada ya mzigo kufika, hapo una uhakika. Kwa hiyo fursa za kibiashara, vitabu kusambaa, muziki nimeisha taja, uwekezaji uwezekano kupitia mitandao, ushauri kuzalisha kuna uwezekano kupitia mitandao, ushauri wa kuzalisha, kusambaza bidhaa, kutangaza, kusaidiwa kwa njia ya mawasiliano ya haraka. Tuje kwenye mabaya ya utandawazi. Mabaya ya utandawazi. Jambo la kwanza, maadili yameporomoka. Hicho ndicho kilio cha wazazi, ndicho kilio cha kanisa, ndicho kilio cha kila mtu. Maadili yameporomoka kwa sababu mtandao una maudhui machafu, mabaya, sio mazuri tu na mabaya. Tujihadhari. Maisha ya anasa yako humo, ambao hawafai wako humo kwenye mitandao. Unaona? Na katika habari ya mtandao nilisahau kuambia, kuna misionari mnamfahamu, alikuwa anaitwa Kanyamigani Karibu Leshi Ujerumani, alikuwa hapa, alikaa sana hapa na Karagwe. Alipofiwa mke wake, alipotaka kuoa mke wa pili, katika uzee wake alitaka aoe, akatangaza kwenye mtandao, kwenye internet, akisema natafuta mke wa kuoa. Walijitokeza 1500 wanawake. Usije ukaroga ukatangaza kwenye mtandao. Alitangaza yeye alisema, maanake wana akachikambia muruwai akana akazomire nyetaga omukazi okwikara nawe akatugaitwa kyonka muhingenta nteka mu internet, mtandao, bakaja 1500. 1500. Na sasa akasema alikuwa na mtihani wa achague yupi. Akasema wengi waliweka tu picha twao twa zamani wakati wanafanya mwa mwa mwa. Akasema niliyemchagua ni mmoja tu ambaye aliweka picha yake akasema, napenda nikujulishe mapema, hiyo picha ni ya miaka 15 iliyopita. Usije ukanichagua kwa kuangalia hiyo picha, nimeshabadilika kidogo. Kwa hiyo nilitaka kuambia habari za mtandao zina mambo mengi. Fikiria, anatoa tangazo moja, watu 1500 katika wiki moja wamejitokeza. Kwa hiyo hizo ni sasa. Kuna upande mwingine mbaya, ndio huo wenye maudhui machafu, maisha ya anasa na mambo ya ushoga. Wengine wanatangaza kwa kasi mambo ya ushoga kupitia hii mitandao, na mitindo isiyo ya kiinjili inaenezwa kupitia hii mitandao. Watoto na vijana macho yao yanaona mengi yasiyofaa mitandaoni. Wapo wanaoharibiwa majina na heshima mitandaoni. Ipo mifano ya waliozirai nimewataja.
Kuonesha binti akiwa katika hali isiyostahili na ikawafanya wapelekwe hospitalini katika hali ya dharura. Baadhi ya vijana huiga tabia zisizofaa kutokana na mitandao. Wanaziona katika mitandao, wanavaa mavazi ya aibu na hata wanakuwa na lugha chafu na mitindo ya maisha isiyo na tija. Video za kudhalilisha au kuwa hatarishi mara nyingine husambazwa bila uangalizi. Kuna na kuenea kwa habari zisizo sahihi, fake news. Kuenea kwa habari zisizo sahihi wakati wa matukio makubwa, hasa wakati wa uchaguzi, wakati wa majanga au matukio ya kisiasa. Mitandao hutumika kusambaza taarifa zisizothibitishwa, zisizo rasmi, za kuharibu majina ya watu. Na mara nyingi nyakati za uchaguzi ndipo utasikia mabaya juu ya mtu. Ndio maana wanasema ama ugombee au upate vyeo, utasema watu wanasema ukishakuwa top unakuwa topic, ukiwa top unakuwa topic. Ukishakuwa top unakuwa topic, ndipo wataangalia hivi siku ile tulipomuona usiku alikuwa anatoka wapi? Lakini kama sio uchaguzi, hayo hakuna anayejihusisha nayo. Kama ni nyakati za uchaguzi, mtu akisema mbona sikumuona ameshika kambuzi, na kambuzi kalikuwa na rangi nyeupe na nyeusi saa 3 usiku, alikuwa anakatoa wapi? Ndipo maswali yanaibuka nyakati za uchaguzi. Kwa hiyo na mitandao itasema mengi kwenye nyakati za uchaguzi, juu ya watu, juu ya mtu, juu ya taasisi. Wakati mwingine sio mtu tu, na taasisi alionayo. Kwa hiyo mitandao hutumika kusambaza taarifa zisizothibitishwa, jambo linaloweza kusababisha hofu na kuchochea vurugu. Lakini vile vile, kabla hatujaingia kwenye majadiliano, kuna uhalifu wa mtandaoni. Watu wengi wameripoti kuibiwa kupitia mitandao. Wanaibiwa fedha zao kwanza walizokuwa nazo kwenye simu. Mtu anapiga halo, halo, una hela zako kwenye simu? Ndio. Tunataka tukusaidie zisije zikaibiwa. Mwakora mwakora. Hebu tuambie namba yako ya simu. Tena wanaongea kwa namba. Sasa wakiona unataka kuwahoji, wewe unanisaidia mambo gani katika hili? Kama wanaikata. Wanaona unauelewa. Kwa hiyo tujitahidi, tujihadhari kupokea simu ambazo zitakuwa zinalenga kutupeleka kwenye kutubana kuliko kututoa fedha. Au mwingine anakuambia tuna habari njema, umefikia kuwa tajiri, utakuwa bilionea ndani ya muda mfupi, lakini usimwambie mtu. Hiyo usimwambie mtu inamaanisha usije ukapata ushauri dhidi ya hili. Usimwambie mtu, jiandae kuwa bilionea. Mimi kuna wakati fulani nilikuwa niko Ujerumani, nikaandikiwa barua, ilitoka Brussels. Barua ile ina nembo kama ya dhahabu, inafanya wa wa, ina nembo ya dhahabu. Inaniandikia inasema, hongera kwa kuwa bilionea. Ndipo una roho ikafanya nakuwa bilionea. Na wakasema usimwambie mtu yeyote, maana watu hawatakiani mema. Lililopo ni jiandae kuwa tajiri. Shirika lililoanza 1300 huko Brussels limechekecha kwenye email zote duniani, zikakutokeza wewe ukaibuka mshindi wa kuwa bilionea, kupeleka urithi wa lile shirika. Unaona? Alafu akasema hata hivyo inabidi ututumie kama euro 500 kwa ajili ya kuandikisha kisheria na kila kitu, tumia dola 500. Sasa mimi ni mwanafunzi sina kitu, lakini kwa furaha ya ubilionea nikasema natoa amri, kata kwenye hizo hela. Mkate kwenye hizo hela. Tena nikasema usitoe 500, toa euro 1000. Nikaamrisha. Mwisho kuwa bilionea alafu na nani? Toa euro 1000 hapo. Sifanye hayo mnayoyasema. Wakasema no, hapana. Sisi hizi hatuwezi kuzitumia hizo fedha mpaka Tumefanya utaratibu wa kuja kuzipata, lakini roho inashtuka siku hiyo, sio siku hiyo, kumbe kupata hela nyingi sio vizuri. Sikulala, nilala napanga utajiri, nilala napanga sasa nifanye hivi, nifanye hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, kama wanavyosema kwamba kwa Kihehe wanasema omworo alienda wengi, omworo alienda wengi. Maana yake ni nini? Maskini huwa yeye anakula anakula vidole vyake. Maana yake ni nini? Wanasema maskini saa ikifika ya hamu ya nyama ikifika, anasema nitanunua nyama niivute hivi mikono, niivute. Yaani yeye anajifariji kwa kuivuta kula mikono yake ndiyo nyama yake hiyo. Unaona? Sasa na mimi nikaanza kwa sababu za umaskini, nikaanza nikipata kwanza milioni 200, milioni hizi zifanye hizi, milioni hizi zitafanya 300 ziende huko, 600 Kesho yake nilipofika kwenye benki nikamwambia hili jambo mnalionaje? Wakasema usifanye mawasiliano nao, achana nao, wameibia wengi. Kwa hiyo utapeli huko. Sasa wakati ule haukuwa wa kimtandao sana sana, ulikuwa ni wa barua, lakini sasa hivi ni wa kwenye mtandao, wa kwenye internet, wa kwenye mitandao ya kijamii. Haya, kwa hiyo uhalifu uko kwenye hata mitandao ya Facebook, hata kwenye simu. Mtu anachukua namba yako anajifanya ni yeye, anajifanya ni wewe, lakini kumbe ni yeye. Anawaandikia marafiki zako wote kwamba mimi hapa nimeugua, niko hoi, nisaidie fedha. Marafiki wanaanza kumtumia hela, kumbe angejua, angefuatilia kuuliza kwa mtu mwingine, je, ni kweli dada X anaumwa kweli? Kumbe anaambiwa haumwi, au ni matapeli wametumia namba yake au email address yake au Facebook yake, na kwa hiyo wameibia wengi. Kwa hiyo tujihadhari haya mambo ya kuharakisha kubonyeza eti nabonyeza utajiri. Wanasema hakuna soda ya bure, lazima utakuwa utaibiwa. Kwa hiyo kuna na unyanyasaji wa mtandaoni, baadhi ya watumiaji hukashifiwa, kuna wanaokashifiwa, kuna wanaodhalilishwa, kuna wanaotishiwa mtandaoni kwamba tuma fedha kiasi hiki, la sivyo tutamdhuru mwanao. Tumia hela haraka, la sivyo tutamdhuru mwanao. Mtu anashtuka hapo, yagenze SACCOS, yagenze Bukoba, yatokira mahela. Baadaye analetwa mtoto akuwa ametekwa, ni matapeli. Kwa hiyo tuna kila sababu na tunashukuru uongozi wa kanisa hapa kuona ni vizuri tuwe na mada kuhusu mitandao, kwa sababu kama haikuhusu inahusu mtoto wako, kama haihusu mtoto wako inahusu mjukuu, kama haihusu mjukuu inahusu jirani, kama haihusu jirani inahusu mwanakanisa, mwanajumuiya mwenzako. Kwa hiyo ni kujihadhari. Kesi kadhaa za vijana walioingia kwenye msongo wa mawazo zimeongezeka na matusi yanayotokea mtandaoni, na wengine kuna ambao wamejiua kwa sababu ya kudhalilishwa mtandaoni, au wametukanwa mtandaoni, au picha zao zimetumika vibaya na kuwadhalilisha na kuwaharibia hatima ya maisha yao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujihadhari na matumizi ya mitandao, na kwa njia hiyo tunusurike, tuitumie vizuri, tuachane na matumizi mabaya. Lakini vile vile kuna kupoteza muda na kushuka kwa tija. Wengine hukaa masaa mengi wakitumia mtandao bila mpangilio, jambo linalosababisha kushuka kwa ufanisi kazini na masomoni. Nyie mmeshawaona wengine wana maduka yao, lakini pale kwenye duka huko mteja umefika, mtu ana kusaidia nini? Ulikuwa nataka subiri kwanza. Sasa ndio ulikuwa unataka kitu gani? Sasa nilikuwa nataka hiki. Subiri kidogo kwanza nipokee. Ndio mnaweza mkavileta. Mvilete msije mkanani, kuna nina na mteja hapa. Mteja samahani nimesahau. Ulikuwa unataka nini? Nilikuwa nataka mnisaidie unga. Subiri kidogo, imeingia nini? Sasa wewe ndio. Sasa Sasa hiyo ni biashara au ni matumizi mabaya ya mitandao, eh? Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie. Na wengine tumeambiwa wapo kanisani lakini wako kwenye mitandao, wanachat, wako Twitter, wako Facebook. Kwa hiyo kama wahudumu kuna umuhimu wa kushauri na kusaidia watu wasije wakaangamia kwa sababu ya matumizi mabaya ya mitandao. Na wengine wametengwa kijamii, kwani mtu anaweza kuishi kwenye ulimwengu wa mtandaoni na kupuuza majukumu ya kifamilia na marafiki halisi. Na watoto wamelalamika, wazazi hawana muda nao tena. Baba akishafika nyumbani, kumbuka kushinda nyumbani, muda ambapo mtoto anamuona baba amefika, mama amefika, kila mtu yuko kwenye hiyo hilo ni janga la kitaifa. Mama naye yuko pale kwenye mtandao wake, vyakula vinaungua, yes, sorry, kumbe ya baadaye anaondoa kurasa, anabadilisha kurasa. Vyakula vinaungua kwa sababu ya mitandao. Watoto hawana malezi tena kwa sababu ya mitandao. Watu hawafanyi kazi tena kwa sababu ya mitandao. Kwenye biashara, biashara inakwama kwa sababu ya mitandao. Je, tutumieje mitandao kwa ajili ya tija? Wengine umeshawaona uko kwenye basi, lakini simu anayoipiga wala sio ya tija. Ni njura yaka na kile nomgera ningona wale tukula kwa migera migera, ni madini ni madini. Hizo hela zinakatika. Lakini wanakuambia Muhindi, Wahindi hao hashiki simu ambayo haitaingiza hela. Yeye simu anayepiga ni yuko mzigo umeshatoka. Basi weka kwenye meli. Ndio lugha ya Muhindi. Lakini sisi lugha yetu enjure ya bakashara kinga mikono. Je, tunatumiaje simu zetu kwa tija au kwa hasara? Kwa tija au kwa hasara? Haya. Sasa tunaelekea kumalizia kipengele hiki nacho, tuna upotoshwaji wa kiroho tulikuwa hatujaufikia. Watu kuchanganya mafundisho potofu na injili ya kweli. Hayo yote yamesukumwa na mitandao. Unaona mtu leo anaanza kutumia mambo ya chupi, mambo ya nini, kwa sababu ameona kwenye mtandao. Anatembea na chupi ya nabii, ameiona kwenye nini? Kwenye mtandao. Hayo yote ni ushawishi wa mtandao. Unaona? Haya. Na huo upotoshaji umewakumba wengi. Kufichwa kwa mafundisho ya uongo kwenye hii mitandao yako humo, yamepangwa, yamewekwa. Wengi kutosali tena. Kuna ambao hawasali tena, wako kwenye redio, wako kwenye TV. Mchungaji mmoja alikuwa akifanya ziara kuangalia wasiosali na kuhamasisha wasali. Mmoja akamwambia, mbona hausali? Akasema, mimi nasalia kwenye redio siku hizi au kwenye TV. Ehe, akasema sasa ukisalia kwenye TV, Biblia inasema Waebrania 10:25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Sasa je, sadaka yako unaiwasilisha? Akasema sadaka yangu ni betri za redio. Haya. Baada ya mwezi amekuwa na ugonjwa wa kutisha. Akasema muniitie mchungaji aje anishirikishe, muniitie mchungaji aje anishirikishe masakramenti. Mchungaji alipomwambia akasema aiambie redio yako. Agambile redio ye. Wahudumu kama nyie jamani. Na mchungaji akasema basi ngoja niende niwajibike, hata kama ana dosari ya kusalia kwenye redio tu. Basi akafika pale, akaomba, akajihudumia, akashiriki, lakini mambo ya Mungu ni mengi. Akapona. Tangu alipopona ni kama analala kanisani, yaani ni kama anaishi kanisani, anasali mpaka wanamwacha huko kanisani.
Kwa nini? Alikuwa amekumbwa na changamoto za utandawazi, lakini amekutana na Yesu wa Nazareti akamrudisha wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upotoshaji upo, kuna kupotoshwa na kupotosha wengine kwa mtandao na kwa mtandao. Kwa hiyo mtu akishapotoshwa anaanza kuwapotosha na wengine kwa mafundisho potoshi. Lakini vile vile tunalea kizazi cha Mkristo kinachopoteza utambulisho kwa sababu ya mtandao, kupoteza mila njema na desturi na heshima za kijadi na za kikanisa, kuiga kila kitu kutoka nje bila kuchuja kwa mizani ya Biblia, kutegemea kila kitu ufanyiwe na wengine ni matunda ya mtandao. Umenyewe ndizi, kuna ambao sasa hivi wameingia mtindo, hata ndizi ya menyo anachukua zilizomenywa na wengine. Maharage hachemshi, anakula yaliyochemshwa na wengine. Ndizi anakula zilizomenywa na wengine. Kumbakuwa nani, hapo na babi ya kabati, babi chumba bake, kila kitu ni kutengenezewa na wengine. Matokeo yake hata hawezi kujiombea mpaka aondoke. Na kwa hiyo kizazi cha sasa hivi cha mtandao kisipokuwa na uangalifu na kisipojihadhari kitajikuta kiko katika kila dhehebu. Unafikiri unaongea na Waluteri, kumbe unaongea na madhehebu saba. Huko unaongea labda na unafikiri ni Mluteri, kumbe unaongea na makanisa 15 ndani ya mtu mmoja. Unaongea na makanisa 15 ndani ya mtu mmoja. Matokeo yake ndiyo nini? Imetokeza hata kuchanganyikiwa kiakili. Ukiwa na msukumo unaosema tumia chupi ya nabii, msukumo mwingine unasema sio vizuri kutumia chupi ya nabii, msukumo mwingine unasema utumie hata na chupi, msukumo mwingine unasema hapana, angalia Yesu tu aliyeshinda. Msukumo mmoja unakuambia kimtandao utoe kafara na sadaka kwa ajili ya kuondoa laana. Msukumo mwingine unakuambia katika Wagalatia 3:13 kwamba Yesu alipowambwa msalabani alifuta laana zote. Sasa matokeo yake mtu anaanza kujiuliza, hapo nimetaja madhehebu mawili, niambie kama yangekuwa madhehebu saba. Huyo mtu ndio unaona anaenda hivi anarudi hivi, au anaanza kutembea kwa kwenda nyuma hivi, safari yake anaitembea kwa kwenda nyuma. Kwa nini? Amechanganyikiwa kidini, kiimani, kimtandao, kimaisha. Kwa sababu gani? Mambo mengi yanamjia kwa wakati mmoja, yanamjia yeye kwa wakati mmoja, madhara ya mtandao haya. Wengine kwa sasa wana utambulisho wa madhehebu hata mawili au matatu au manne, na kwa kuwa watu hawaelewi tofauti za madhehebu tena, tumewahi kuwa na binti wa kazi ambaye alikuwa ni Roman Catholic. Tulipomwambia sasa unaweza kuwa unaenda kusali kule Roman Catholic, akasema sioni tofauti, mimi nitasali kanisani. Haoni tofauti. Na ndio maana siku hizi pia tumeweka na hili la ulipo tupo, tuwe karibu na watu, kwa sababu tusipofanya vile, zamani mtu alikuwa anatoka Bugabo anakuja Kashura eti anafuata ibada ya Kilutheri, anatoka Bugabo kwa mguu, ana ametoka saa 10 usiku. Sasa hivi utamtoa Bugabo eti unakuja kwenye ibada ya Kilutheri ya Kashura, atatoka atasema naingia kwa Wapentekoste kama ni kwa nini nitese miguu yangu? Huyo ni mtu wa utandawazi, maana kila kitu kipo, ana uchaguzi. Wakati ule anatoka Bugabo hana uchaguzi mwingine, anatembea ni huyo anaenda Kashura masaa 6, masaa 4. Kwa hiyo kwa nyakati hizi lazima twende na changamoto za utandawazi na tuweze kuzitumia vizuri ili watu wasiangamie. Kuna utumwa wa teknolojia, kutumia muda mwingi mtandaoni badala ya maombi na ibada. Muda mwingi mtandaoni, wengine wanaangalia sana mtandao, nao una madhara ya kuharibu macho, maana macho yakipata mwanga kwa muda mrefu unayadhuru. Ndio maana ukiangalia simu kwa muda mrefu, ukitoka hivi lazima uanze kujifanya kama kuona kama bado kama lenzi zinajipanga au la. Kumbe baada ya muda mrefu inadhuru. Kwa Hiyo Paulo alishasema vizuri, kwa kila kitu tuwe na kiasi. Uwe na muda kwa sawa kwa ajili ya lakini kwamba kwa kiapo kabla kwa ibyo bya baolivye umbara kati kwa Argentina, bali Argentina lero mbamwitira mu. Kwa hiyo unakuta muda mwingi tunapotezea hayo mambo. Haya malezi ya Kikristo yamepungua, kukosa muda wa kula pamoja, wengine hawali pamoja tena, ambavyo chakula kilikuwa ndicho kinaunganisha watu. Hawali pamoja, hawaombi pamoja, wataomba.